Ukiniuliza maneno ya Gachagua ni kama kulamba matapiko. Unajua ule mtu ni mtu mjinga na imefika tumuite mjinga. Hatuna heshima naye pia sasa kuanzia sasa, kwa sababu kila siku anapoongea anaongea mambo hayana maana yoyote. Sasa ukisikia mtu amerudi mpaka sasa anasema ati shule kama hii yangu ya Lemok, ati hii shule sasa itakuwa ya hii kijiji. Mtoto asitoke Tuyo ama mtoto asitoke Kapseret Center ama mtoto asitoke Langas. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na nafikiri Gachagua ni mgonjwa na tusiongee juu yake tena. I think he's sick. Ule anafaa kupelekwa hospitali. Na tunataka tuombe Pastor Dorcas kwa heshima kubwa na kwa kumjali, kwa sababu mimi sasa imefika mahali sasa tuanze kujali Gachagua, tumjali kama Wakenya, ampeleke hospitali mzuri apimwe, na ule mtu akifika kwa hospitali akipimwa awezi akatoka kwa hiyo hospitali, ataambiwa wewe ni customer wa hapa, kwa sababu that guy is sick. Yeah? So mambo ya Gachagua ni mambo ni kama kuongea ni kuturudisha nyuma. Tuongee mambo ya maendeleo, tuongee mambo ya ujenzi, tuongee mambo ya chama soba kama UDA na watu wengine na watu wako na ideas, kwa sababu sasa unaona Gachagua amefika pale sasa amesema hii mashule hii ya Mount Kenya inafaa kuwa ya Mount Kenya. Hiyo ni ujinga, na mimi nataka niambie Gachagua, wacha kudrag watu wa Mount Kenya kwa ujinga yako eh? Anajaribu kuweka watu wa Mount Kenya kwa matope. Wewe ingia kwa matope yako mwenyewe, wacha kuingisha wananchi, wacha kuingisha watoto wadogo, wacha kuingisha mashule eh? Tulimane na mimi na wengine na unajua, unaona Gachagua anaongea na shida ya Gachagua kubwa, I think ni experience. Mtu kuwa mjumbe mwaka 5 alafu akakuwa deputy president, power ikamuingia kwa kichwa mbaya ikatoboka, mbaya ikatoboa ubongo. Ndio unaona, ndio ule sasa ako nyumbani, sio mzee wa mitaa, sio chairman wa DIP, sio sub chief, ni mtu tu anaropoka pale. Na vile nilisema jana, ungeona pia ukimchunguza vizuri, hata ukiona macho yake, labda kama anafuta bangi usiku sijui, lakini ukiona macho imefura, uso imefura kwa sababu ya pressure, ni vizuri aangaliwe na watoto wake na mama Dorcas apelekwe hospitali, kwa sababu yule mtu sio normal. Na usiai niulize maswali ya Gachagua siku nyingine, ni mtu mjinga. Ni mwenda wazimu. Unajua anatusi watu. Unajua you cannot provoke people and then unataka tu kutembea na unataka kujifanya sasa ati kila kitu ni serikali. Yeye anasumbua kila mahali. Nilikuwa naona jana anatusi Waiguru, ile siku nyingine alikuwa anatusi Sicily, ile siku nyingine alikuwa anatusi. Sasa unajua, na unajua mimi sijaona mwanaume anatusi wanawake. Huyo mtu ni mjinga excess. Eh? Mtu mjinga excess. Yeah. Mko na swali lingine?